Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ilifanya usanifu kwa kiwango cha changarawe kwa barabara za kata ya Rutoro zenye jumla ya kilomita 67.6 ambazo zimekisiwa kugharimu shilingi bilioni 8.078. Aidha, katika mwaka 2023-2024 serikali imetumia shilingi milioni 445 kwa ajili ya ufunguaji na matengenezo ya barabara ya Kishoro Mishambia inayounganisha kata hiyo ya Rutoro na kata ya Ngenge yenye urefu wa kilomita 13 kwa kiwango cha changarawe pamoja na ujenzi wa makalvati 44 ambayo yamekamilika na madaraja madogo matatu ambayo yako hatua za mwisho za ukamilishaji. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali itaendelea kuzipa kipaumbele barabara za kata ya Rutoro ili zifunguliwe na kupitika kwa kipindi chote cha mwaka kulingana na upatikanaji wa fedha.
Mheshimiwa Charles John Mwijage.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nishukuru na kuipongeza serikali ya Mheshimiwa Samia kwa namna ilivyotutendea haki kwenye miundombinu ya barabara chini ya TARURA. Nimebaki na deni Rutoro na Bumbire. Maswali mawili ya nyongeza. Mkandarasi aliyejenga kilomita 13 za kata ya Ngenge kuelekea Rutoro anadai pesa zaidi ya milioni 500, na hiyo kilomita 13 karavati zimeachwa wazi, yani watu hawawezi kupita kwa sababu kijana amefulia, ni mjasiriamali alikuwa ameanza, sasa amefulia. Naomba serikali mumpatie uwezo angalau wa kufikia karavati ili tuweze kupitika. Swala la pili, eneo la kata ya Rutoro ambayo nina imani serikali itatekeleza ahadi yake, walipata matatizo makubwa ya El Nino, barabara zinazopitika hizo za panya zikapata makorongo. Ombi langu serikali, naomba mtutengenezee karavati kwenye msipige greda, mtutengenezee karavati kwenye yale maeneo makorofi ili tukae tukisubiri kuja kupata hiyo ahadi kubwa ya bajeti ya mwaka ujao.
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwanza nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa mbunge. Hakika amekuwa akipaza sauti yake kuhakikisha kwamba maendeleo yanapelekwa katika jimbo lake. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusiana na maswali yake yote mawili, kwanza haya ni maombi nimeyapokea, na sisi kama Ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia TARURA tutayafanyia kazi ili tuweze kufanya utekelezaji. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba kuhusiana na hili swali kwamba mkandarasi ana madai ya milioni 500, mimi hili kwa upekee kabisa naomba Mheshimiwa mbunge tukae kwa pamoja tufanye ufuatiliaji ili wakandarasi wetu hawa waweze kuwezeshwa kufanya kazi hizi ambazo wanazifanya za kuboresha miundombinu katika maeneo yetu. Lakini kuhusiana na fedha hizi za kuchonga na kutengeneza makalvati katika barabara hii ya Rutoro, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge nimelibeba swala hili kwa uzito mkubwa sana, na kwa sababu yeye mwenyewe binafsi amekuwa akilizungumzia mara nyingi, nimhakikishie tunalifanyia kazi na litapata majawabu, kwa sababu serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan inataka kuhakikisha inaboresha miundombinu ya barabara kwa kutambua umuhimu wake kiuchumi, lakini kijamii.
Mheshimiwa Francis Kumba Ndulane.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Hadi kufikia leo imetimu miezi 11, kata za Kibata na kata ya Kandawale hazina mawasiliano kabisa ya barabara na makao makuu ya tarafa ya Kipatimu. Je, ni lini serikali itapeleka fedha kwa ajili ya ujenzi wa haraka ili kuhakikisha kwamba shughuli za kiuchumi na kijamii katika kata hizo mbili muhimu zinaendelea?
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nianze kwanza kwa kumpongeza Mheshimiwa mbunge kwa kazi kubwa anayoifanya ya kuwasemea wananchi wake. Naomba nimtaarifu Mheshimiwa mbunge kwamba serikali ya awamu ya sita imeongeza kwa kiwango kikubwa bajeti ya TARURA kutoka bajeti ya bilioni 275 mpaka sasa kila mwaka inatengwa bilioni 710. Lakini naomba nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba kwa kuwa katika mwaka uliopita kumekuwa na madhara makubwa katika barabara zetu hizi, hasa hizi barabara zinazosimamiwa na TARURA kutokana na El Nino. Basi nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali imetambua mahitaji ya kuongezeka kwa bajeti, na ndio maana Mheshimiwa Rais ameongeza bajeti ya dharura kutoka bilioni 21 kwa mwaka mpaka kufikia bilioni 254.3 katika mwaka wa fedha 2023/2024. Nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge, dhamira ya serikali ni kuhakikisha kwamba inaboresha na inarekebisha miundombinu ambayo imeharibika ili wananchi waweze kupata miundombinu iliyo bora iweze kuwanufaisha kijamii lakini kiuchumi.
Mheshimiwa Sanga.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Wilaya ya Makete ni moja kati ya wilaya ambazo zimepata changamoto ya kuharibika kwa barabara. Tunaishukuru serikali imetoa fedha kwa ajili ya kujenga barabara ya Itundu, barabara ya Mangoto, barabara ya Ibaga, barabara ya Kinyika, lakini kumekuwepo na changamoto ya wakandarasi wamesaini mikataba, site hawajaja. Mheshimiwa Waziri, ipi ni kauli yako kwa wakandarasi wote ambao hawajaja kujenga barabara Makete wakati serikali imewapatia fedha? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kwanza nianze kumpongeza Mheshimiwa mbunge kwa kazi kubwa na nzuri anayoifanya ya uwakilishi katika jimbo lake. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusiana na swali la Mheshimiwa mbunge, naomba nichukue nafasi hii kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI kuendelea kusisitiza mameneja wote wa TARURA ngazi ya mkoa lakini katika ngazi za wilaya kuhakikisha kwamba wanafanya usimamizi wa miradi hii ya barabara. Fedha zinapotoka, kinachofuata wakandarasi wanapokuwa wamepatikana na fedha zimetoka, wajibu wa msingi ni kusimamia kuhakikisha kwamba kwa uharaka kabisa miradi hii inatekelezwa, inajengwa na wananchi wanaweza kupata barabara zilizo bora. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kumsisitiza meneja wa TARURA wa mkoa huu aweze kuhakikisha kwamba anaenda kusimamia miradi yote ya ujenzi wa barabara ambazo fedha yake imetoka na wakandarasi wamepatikana ili waweze kujenga barabara hizi kwa wakati, ikiwemo Makete. Kwa hiyo meneja wa Makete pia aweze, meneja wa TARURA wa Makete pia ujumbe huu unamhusu, asimamie kwa ukamilifu uanzaji wa utekelezaji wa miradi pamoja na kukamilisha miradi hii kwa wakati.
Mheshimiwa Felista Njau.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nami kunipa nafasi niweze kuuliza swali dogo la nyongeza. Ni lini serikali itajenga barabara kutoka Rau kuelekea Materuni ambapo kuna maporomoko na watalii wengi wanafika kule lakini wanashindwa kufika kwa wakati kutokana na barabara mbovu na hivyo serikali kukosa mapato? Ni lini sasa serikali itajenga barabara hii ya kimkakati? Asante sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa uwakilishi wake mzuri, lakini kuhusiana na swali lake naomba niendelee kukumbusha kwamba dhamira ya serikali ni kuhakikisha kwamba inaimarisha barabara zetu hizi, hasa hizi zinazosimamiwa na TARURA, barabara zetu za wilaya, na ndio maana utaona kwamba bajeti ya TARURA imeongezeka kutoka bilioni 275 mpaka bilioni 710 kila mwaka. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa mbunge, serikali itaendelea kuhakikisha inafikia barabara nyingi zaidi na kuziweka katika hali iliyo nzuri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba haikwamishi miradi mbalimbali na shughuli mbalimbali za uchumi lakini pia za kijamii. Kwa hiyo tumeipokea ombi lako Mheshimiwa mbunge na tutalifanyia kazi.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu yako kwa wabunge. Tunaenda Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji. Mheshimiwa Hassan, swali la Mheshimiwa Hassan Zidadu Kungu, mbunge wa Tunduru Kaskazini, kwa niaba yake litaulizwa na Mheshimiwa Daimu Mpakate.
Mheshimiwa Hassan Kungu anauliza, je, ni miradi mingapi ya kimkakati imetekelezwa katika wilaya ya Tunduru? Swali hilo linajibiwa na Waziri wa Mipango na Uwekezaji.